Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Akizungumza mara baada ya kiapo hicho, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ridhaa hiyo imewezesha kutimiza matakwa ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kwa kukamilisha uteuzi wa viongozi wa juu katika serikali.
Ridhaa yako imeniwezesha kutimiza matakwa ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 katika ibara ya 39 kifungu cha kwanza na nukuu, kutakuwa na makamu wawili wa rais ambao watajulikana kama makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Hatua hii muhimu imekamilisha uteuzi wa viongozi wa ngazi za juu katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ambayo ninaiongoza.
Aidha, Dr. Mwinyi amesema ni wajibu wa viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wananchi kuendeleza maridhiano hayo.
Katika kuyaendeleza na kuyastawisha maridhiano, uko wajibu wa viongozi, uko wajibu wa vyama vya siasa na uko wajibu wa wananchi na jamii kwa ujumla. Mimi naahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuyajenga na kuyadumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya ajizi.
Kwa upande wake, makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad amesema chama cha ACT Wazalendo wameingia katika serikali kwa lengo la kuijenga Zanzibar mpya.
Chama cha ACT Wazalendo na mimi mwenyewe binafsi tumekubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ili kusaidia na kuijenga Zanzibar mpya. Ni imani yangu binafsi na chama changu kwa wajibu wa mwanzo wa serikali hii ya awamu ya 8 utakuwa ni kuwaunganisha wananchi wa Zanzibar kuwa wamoja.
Chama chetu kitahakikisha kwamba wanachama wetu ambao wanahudumia kwenye serikali wanatekeleza wajibu wa kusukuma mbele maendeleo ya Wazanzibari, kuimarisha mifumo ya haki na demokrasia.
Kutoka Zanzibar, Omar Abdullah, EATV, saa moja.